Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida sisi leo tumekuja kupiga story na dada yetu, dada Hadija, dada ambaye anasema kuna vitu vinamsibu, kuna vitu vinamuumiza, anataka kushare na sisi. Dada, habari ya saizi?
Safi, mambo vipi kakangu?
Salama tu, unaendeleaje dada yetu?
Mimi niko vizuri.
Ndio.
Sina neno.
Misukosuko bado ipo kama yote.
Misukosuko bwana inaendelea, inaendelea na kuendelea na sijui kama itaisha lini. Maana ukiishi uswahilini bwana, mambo yanakuwa ya Kiswahili kila siku ambaye yani hayakomi.
Lakini haya mambo ya Uswahilini ninyi ndio mnayoyatengeneza, kwa sababu ninyi Waswahili mwisho wa siku ni ninyi hao hao.
Ni kweli ni sisi wenyewe ambaye tunafanya haya mambo yawepo kila siku na kuwafaidisha watu. Mimi naona kama tunawafaidisha watu kwa sababu tungeacha haya maswala hata watu wengine wasingejua. Lakini haya maswala tunayaendekeza sana huku uswahilini kwetu. Ndio hivyo.
Okay, dada Hadija, umesema una kilio, una masikitiko makubwa sana. Unataka uambie Watanzania, unataka uambie walimwengu, unataka uambie wanajamii wanaokuzunguka. Waeleze.
Tuna mambo mengi tu ya kuwaeleza, lakini leo nimewaita hapa kwa sababu ya moja tu kuhusu mama yangu. Kiukweli tabia anayefanya mama Hadija inanichosha. Ni mama yangu lakini ananichosha. Maana nimemwita tu kikawaida, ninaongea naye kikawaida, naona hataki kunisikia. Labda nishirikiane na wenzangu, hata mumshauri huyu bi mkubwa wangu aache hayo mambo. Ehe. Mama amezidi. Anasema mwenyewe anaipenda kazi yake. Anaipenda tu tabia yake. Tabia gani? Hiyo tabia ni mbaya. Kwa sababu uwezi wewe ukatembea na kijana mdogo kama yule. Yule kijana ni mdogo sana.
Ungewaelewesha, nikukatishe kidogo, ungewaelewesha watazamaji kuwa amefanya tukio gani, kwa sababu ukisema anatembea na kijana hatujui sisi.
Bwana, mama Hadija anatembea na yule kijana. Lakini mama Hadija ana matukio anayafanya kwa kupitia hawa vijana. Mama Hadija hana mapenzi ya dhati na watoto wa watu. Hana. Kwa sababu mama Hadija akimchukua mtoto wa mtu lazima atakaa naye tena sijui mwezi miezi miwili anapotea. Atakaa naye kidogo anapotea. Nadhani nimeona nani mfano kwa Hasani. Hasani kakaa naye mwisho wa siku kamweka ndani likawa mzukule mzukule, matokeo yake mpaka leo kaka watu sijui ndio huyo nyoka kamezwa au sijui ndio kashatemwa. Mimi bado sijapata taarifa yoyote. Sasa tunaenda kwa huyu mwingine alokuwa naye. Alokuwa naye kwanza ni kijana mdogo sana. Lakini kwa mama hana mapenzi naye, na mama anataka kumtoa kafara huyu mtoto.
Lakini nikukatishe, yani mimi leo sitaki kuamini kwa sababu Mama Hadija ni mama yako mzazi, si ndivyo?
Ndiyo.
Ni rafiki yako kipenzi, si ndivyo?
Sana tu.
Kila kitu mlikuwa mnashirikiana na Mama Hadija mpaka mnafikia hatua mmeenda mnakamatwa huko uchawi, mpo wote. Auoni kama wote ilikuwa ndo tabia zenu hizi?
Ndugu mtangazaji, mimi sina tabia hiyo. Kwanza sinaga skendo hizo za kutembea na watoto wadogo wadogo na vijana wadogo wadogo. Sina skendo hiyo. Na kwanza mimi na mume wangu nadhani mnamuelewa. Ni huyo tu mmoja na sijawahi kumchiti. Ehe, umeona. Kwa hiyo mimi sijaiga kabisa tabia za Mama Hadija. Mama Hadija ana tabia za tofauti, labda upande wa kwao.
Kwamba dada Hadija unataka kusema kipindi anafanya haya matukio hajawahi kukushirikisha hata kwamba mwanangu mimi nafanya hivi kwa lengo hili?
Mimi kuna siku aliniambia tu, bwana nina baba yako, nimepata baba mpya. Ndio siku hiyo ambaye alofumaniwa mama yangu na yule mtoto na mama yake mzazi na yule mtoto. Ndio siku hiyo mimi naitwa pale, Hadija njoo umuone yule baba yako. Nafika pale namuona yule kijijana kidogo ambacho mimi yani I say ana moyo sana mama yangu, sio siri. Lakini mimi nasema hivi, yule mtoto yupo hatarini. Yule mtoto haipo kimapenzi na mama, yule mtoto muda si mwingi atatolewa kafara.
Ase. Hizi wewe umezijuaje hizi habari za kutolewa kafara? Hauoni kama labda mama yako ameamua na yeye kumwagilia moyo, yaani ameamua kutoka na mtoto mdogo ili aweze kumridhisha hitaji la moyo wake?
Mwana tabia yake aache bwana, ndugu mtangazaji. Alikuwa na Hasani moto moto mpaka wanaimbiana hapa yele yele yele. Mwisho wa siku akamtoa kafara.
Hiyo siku imepangwa.
Hata hii anaweza yeye mwenyewe tu anaweza akafanya vitu kama hivyo, hata kama hajapanga na mama mzazi, yeye mwenyewe tu anaweza akapata hamu, maana naye inakuwaga labda ana hamu ya kuwachezea watoto watu kama hivyo, kuwatoa kafara.
Kwa hiyo dada Hadija unataka kutuambia lengo ni kafara.
Lengo mimi najua la mama ni kafara, hakuna mapenzi pale.
Kafara ya nini dada yetu?
Yaani pale, yani mama kumtoa mzukule ule mtoto wa watu, au hilo joka saa nyingine bado linataka mtu mwingine.
Lakini inavyosemekana kuwa mama yako hajaachana na hizi habari za kichawi, hajaachana na hizi habari za kishirikina, hauoni kuwa labda inaweza kuwa ni mipango ya yeye kuhitaji nguvu zaidi, kwa sababu inasemekana bado anahitaji nguvu.
Yote inawezekana. Sijajua huko walipotumwa na watu wa huko, kwa sababu mimi huko sijaenda muda mwingi kwenye mizimu. Yeye ndo mara nyingi huwa anasafiri safiri, anaenda kufanya yake anarudi. Kwa hiyo labda kama amemwagiza yeye atoe tena kafara kule, inatakiwa labda kafara, yeye arudi katika hali yake ya mwanzo ya uchawi konki, sijajua. Yeye ndo anaelewa hizo issue.
Wewe ni rafiki yake, rafiki yake kipenzi kabisa, na wewe ni mtoto wake wa pekee. Umewahi kukaa naye na kuongea naye juu ya hii tabia anayoifanya?
Mama mimi kiukweli kwa tabia hii nilishakaa kuongea naye na tukakorofishana kweli, na kuniomba kuna kuniona mimi nina mdomo sana mpaka anatamani nitoe kafara na mimi. Ehe, kwa sababu namfuatilia sana. Sasa mimi nikaona huko tunakoenda mama anaweza shetani akamuingia kweli, asije akanitoa kweli kafara. Kwa sasa hivi nimemwacha tu na mambo yake. Mwache endelee na mambo yake, afurahishe nafsi, amwagilie hiyo nafsi yake.
Kwamba nao mama kumwacha.
Kwa sababu hadi Mama Salama mwenyewe alishamfuata Mama Hadija, kamfuata, kampigisha hadi magoti. Anataka kumchapa hadi fimbo kwa tabia zake. Lakini hasikii. Sasa tutafanyaje? Na mpaka leo bado yupo na ule mtoto.
Lakini ninavyoamini, labda kwa mtazamo wetu wa hovyo, naweza nikasema labda mama kufanya vile lengo ni kujiburudisha, labda naamini vijana wanaweza, vijana labda wako vizuri kuliko hawa watu wazima wenzake.
Sasa sio kwa kijana yule. Yule kijana yule. Yule na nini yule? Yule hana chochote pale, yule kibamia tu.
Usimchukulie poa.
Ah, yule kibamia, yani jinsi ninavyomuona ni kibamia, amfikishi popote.
Una
Yule kafara, yule anataka kumtoa mzukule, lakini anasema eti yule kile kijana kidogodogo eti labda kishababi kinamsimamia kucha, si kweli. Yule anaonekana sasa kibamia.
kwamba unataka kusema yule tu mtoto hawezi kupiga show yoyote pale.
Ah, hana hata maajabu. Yaani yule pale anakuambia hivi, yule pale kibamia hana maajabu yoyote. Ninavyokuambia pale mama ana namna zake tu. Lakini sio eti wapenzi, anasimamia kucha yule. Ana uwezo gani wa kusimamia kucha yule? Hana hata maajabu.
Okay, umeshaongea naye, ushaongea naye labda mara ya mwisho ni lini juu ya huyo kijana, au kwa sababu unasema kuhusu haya matukio ulishawahi kumshauri, lakini huwezi jua kipindi hicho. Je, saa hizi kwa mwenendo haya matukio anayofanya saa hizi umeongea naye tena au bado na umeamua tu kwa kukaa mbali kama ulivyosema?
Mimi sijaongea naye bwana, siku ya kufa huwa alisikii dawa.
Saa hizi anaweza kuwa amebadilika, saa hizi huwezi jua nini kinamsibu. Yule ni mama yako.
Mwenye tabia yake aache, mwenyewe anakuambia anaipenda tabia yake. Aye, sasa kama mtu anaipenda tabia yake utamstopesha asipende tena? Unamwacha tu, ila kuna kitu kitampata baadaye atakuja kujuta.
Okay, labda kwa wewe, kwa mtazamo wako unavyoona, na umesema kuwa lengo lake yeye ni kutoa kafara. Je, akishatoa huyo kijana kuna mambo mengine anaweza akaendelea? Kwa sababu wewe Hadija, tunakuuliza haya maswali tukiamini kuwa wewe ni mzoefu sana wa hayo mambo.
Yaani mambo mengine yataendelea kivipi?
Yaani endapo akimtoa huyo kijana kafara, lengo lake itakuwa limetimia au bado kuna kafara nyingine tena? Maana mambo hayatabiriki haya.
Mama Hadija hatakoma, atatafuta mwingine tena. Ehe, atatafuta tena mwingine na mwingine kwa sababu hatakoma. Ila huko tunakoenda inabidi yule huyu mama mimi na laiti ingekuwa sio mamangu, mimi tayari sasa nishamchukulia hatua, nishamkamata, nishampeleka kwenye serikali, polisi, yule alishahukumiwa kwa sababu ya tabia zake.
Okay, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa, unawaambia nini?
Nachotaka kuambia, endeleeni kumshauri Mama Hadija, mama yangu yule, lakini mimi mwenyewe mtoto wake anisikii. Labda nyinyi mjaribu hata mumfuate ikiwezekana, mumfuate anapokaa, mumkalishe chini mtu mzima mwenzenu, muongee naye. Mimi mtoto wake anisikii, lakini kuna jambo baya litamkuta.
E bana, jaribuni kumshauri mama Hadija, mama yake na Hadija, mama mzazi wa Hadija, kwa haya matukio anayo.